Dada wa mtu mzima Diamond Platnumz ambaye anajulikana kwa jina la Esma Khan amesema kuwa katika vitu ambavyo hajutii hata siku moja kuvifanya maishani mwake ni yeye kuolewa mke wa tatu. Basi ikiwa watu wengi wanamlaumu sana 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 Esma Platnumz na kuonekana kwamba hivi Esma Platnumz, wewe umekosa nini kutoka kwa wazazi wako, au wewe umekosa nini kutoka kwa mdogo wako Diamond Platnumz mpaka umeenda kuolewa mke wa tatu? Basi ikiwa watu wengi wamezidi kulaumu na kusema kwamba hawaoni sababu kubwa iliyomfanya Esma Khan, dada yake Diamond Platnumz, kuweza kuolewa mke wa tatu. Lakini basi mwana mama huyo alieleza kwamba aliamua kufanya hivyo kwa sababu alimpenda kweli mume wake na sio kwamba alifanya kwa ajili ya kumkomoa mtu mwingine, hivyo watu wamwache na maisha yake. Hivyo ndivyo alivyosema, kwa sababu watu wengi wamesema kwamba inawezekana Esma Khan ameweza kuolewa kwa makusudi ili mradi tu aweze kumkomoa mme wake wa zamani ambaye hapa namzungumzia Petit Mani, ambapo watu wengi wamesema kwamba kutokana na ule mkanganyiko wa Esma Platnumz uliokuwa unatokea yeye pamoja na Petit Mane, hivyo akashindwa kuvumilia na akaona bora kabisa amkomoe Petit Mane. Lakini Esma ameweza kukana shutuma hizi na kusema kwamba yeye amefanya vile kwa sababu anampenda mwanaume ambaye ameweza kumuoa, lakini hakuna kitu kingine zaidi ya kile. Aliweza kusema kwamba jamani, haya ni maisha yangu na maamuzi nilifanya mwenyewe, sikufanya ili kumkomoa mtu. Nampenda sana mume wangu, wajue hilo. Halafu sioni tatizo lolote mimi kuolewa mke wa tatu kwa sababu dini yangu pia inaruhusu, alisema Esma. Tunafahamu kwamba dini ya Kiislamu inaruhusu kuoa ama kuolewa mpaka mwanamke wa nne, kitu kama hicho kama sijakosea, lakini kama kuna Waislamu ambao wanafahamu wanaweza kunirekebisha, ila ninachofahamu kama si wanne watano, lakini nafahamu kitu kama wanne hivi. So Esma ameweza kuolewa kama mke wa tatu. Basi ikiwa kutokana na jambo hilo watu wengi wameweza kuongea mengi sana na kuona kama Esma Platnumz amekuwa amekosea katika swala hili, lakini yeye mwenyewe kujiona yupo sahihi kabisa, na hao wanaosema kwamba Esma yeye ndio amekosea, wao basi ndio wanaokosea, kwa sababu siku zote tunafahamu bwana, kila mtu ubaya au uzuri wa kitu anaujua yeye mwenyewe. Hivyo ni ngumu sana kwa wewe mtu ambaye haujui maisha ya watu yanaendeaje na kuanza kukomenti katika vitu ambavyo wewe havikuhusu. Basi kutokana na hilo Esma akaona asizidi kulikalia kimya, aamue kufunguka kwamba bana, kumbukeni kwamba sina chochote kile ambacho ninafanya kwa ajili ya kumkomoa mtu ama kwa sababu ya mtu, ila tu ni mapenzi yangu mwenyewe. Lakini tukiangalia mapenzi ya Esma yamekuwa na mkanganyiko mkali na kuonekana kutotulia kabisa katika mapenzi yake, kwa sababu tumeona safari yake ya mapenzi imekuwa na vikwazo, lakini mambo mengi sana kutokana tu na yeye mwenyewe jinsi anavyokaa na wanaume. Sasa watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba tatizo lipo kwa Esma Platnumz au lipo kwa wanaume ambao anaenda anadeti nao, kwa sababu tuliona Petit Mane alikuwa mme wake, walikuwa wote mpaka wakamzaa mtoto wao, lakini baadaye tuliona wakagombana, ikaenda Petit Mane akaenda kuoa tena huko nje, lakini pia tukaona pia wakarudiana, lakini tuliona pia Esma Platnumz akiwa na mwanaume mwingine ambaye ni mwanamume wa Zanzibar, ambapo ilikuja mashtaka mengi sana na kuonekana kwamba Esma amemchukua mume wa Baby J ambaye Baby J ni msanii wa Zanzibari. So kutokana na swala kama hilo basi.
Esma alikanusha habari hizo na kusema kwamba mwanaume yule amekuja mwenyewe na wala hajamleta. Sio mambo ya kumwambia kwamba amemchukulia sijui Baby J mume wake, sijui amemchukulia mtu mume wake. Akumbuke kwamba yule mwanaume hajafungwa miguu na wala yeye hajakwenda kumfungua miguu kule na kuisha kuwa naye katika mahusiano, bali tu mwanaume mwenyewe ndio kajichanganya ama kaamua kujisogeza kwa Esma Platnumz kwa sababu inawezekana kabisa kuna kitu alikuwa anakitaka kwa Esma. Lakini bana, tumeona mapenzi hayo yameenda, yameenda, yamerudi, yameenda, yamerudi, lakini mwisho wa siku tumeshangaa tu Esma Platnumz yupo single by the way. So basi watu wakasema kwamba baada ya mapenzi ya kijana yule wa Zanzibari kuisha, mwanamke huyu ama Esma Platnumz ndipo alipoanza kuzamia kwa mume wake huyu mpya, ambapo mpaka sasa hivi wameonekana kushibana na kila mmoja kufurahia mapenzi yale. Basi bana, unaambiwa kwamba ikiwa mtu fulani hakuridhishi au ikiwa mtu fulani unaona kabisa wewe hakufai, lakini mwenzako anamfaa, na pale ndio kitu cha thamani kwake. Ndivyo inavyokuwa mtazamaji wangu, wewe ukiona cha nini lakini mwenzako anajiuliza hivi ile dhahabu nitaiokota lini? Basi hicho ndicho kilichotokea kwa Petit Mane. Alikuwa anamuona labda Esma Platnumz hafai, labda Esma Platnumz vile, lakini baadaye tumekuja kuona Esma ndio huyo kashaolewa, watu wanapiga tarumbeta, wanaongea mambo mengi sana, lakini Esma Platnumz ndio habari ya mjini tena, tayari kashakwenda kwa mume wake na huko aliko anaenjoy kabisa raha ya ndoa yake. Basi ambao hamjaolewa, kazi ndio itakuwa kwenu, kwa sababu tunafahamu kwamba mtu ambaye hajaolewa anaweza akapiga kelele nyingi sana na kusema mke wa tatu sijui nini, mke wa tatu sijui nini. E bana, unachotakiwa kujua tu ni kwamba ndoa ina raha yake, lakini ndoa pia ina heshima yake. Hivyo Esma Platnumz kitu ambacho yeye alikuwa anakitafuta, tunahisi alikuwa anatafuta ile heshima ya ndoa, kwa sababu tumeona Esma Platnumz toka achane na mume wake Petit Mane ameonekana bado kutotulia katika mapenzi yale ya kwenye ndoa, lakini sasa kutokana sasa hivi amemshampata mtu sahihi katika maisha yake ambaye wanaweza wakakaa pamoja na wakapanga mambo yao. Basi ndo amempata mwanaume wake huyu hapa, ambaye mwanaume huyu bwana wanasema ni mfanyabiashara maarufu kabisa, na ana pesa zake mingi mingi sana. Basi kutokana na mwanaume aliyompata Esma Khan kujulikana kwamba ana pesa nyingi sana, basi watu wengi walikuwa wakinukuu wakisema kwamba Esma hajamfuata yule mwanaume kwa sababu ya upendo, wala hajamfuata yule mwanaume kwa sababu anampenda sana, lakini amemfuata yule mwanaume kwa sababu eti Esma Platnumz pale amefata pesa na wala si kingine chochote kile, ambapo watu wengi wamesema hayo, lakini Esma Platnumz mwenyewe amesema kwamba bana, kama kula kwao wanakula, kama kufanya mambo mengi sana wanafanya, kwa hiyo hawezi kumfata eti mwanaume kwa sababu ya pesa. Pesa sio upendo, pesa sio kila kitu, na ndio maana kama umemnukuu alivyosema, jamani, haya ni maisha yangu na maamuzi yangu nilifanya mwenyewe, sikufanya ili nimkomoe mtu, nampenda sana mume wangu, watu wajue hilo, halafu sioni tatizo lolote mimi kuolewa mke wa tatu kwa sababu dini yangu inaruhusu. Ambapo ndio maneno hayo ya Esma, ambapo maneno haya Esma ukijaribu kuyatafakari anaposema jamani, haya ni maisha yangu, kwa sababu gani? Yeye ana maisha yake na hivyo lazima asimamie katika misingi ya maisha yake, na pia akasema ana maamuzi na alifanya kwa maamuzi yake yeye mwenyewe, kwamba hajalazimishwa na mtu yoyote wala hakuna uchochezi wa sehemu yoyote. Kwa hiyo watu wasije wakakaa wakisema labda Esma amefanya vile kwa sababu tu eti kuna mtu.
Amemchochea au kuna mtu amemshauri kwamba Esma Platnumz aende akaolewe. Hayo ndiyo aliyokuwa maneno ya Esma Khan, ambapo lakini aliendelea kusema kwamba anampenda sana mume wake, watu wajue hilo, halafu haoni tatizo lolote yeye kuolewa mke wa tatu. Basi Esma ameweza kufanya mambo mengi sana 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 na kuonekana kwamba amempenda mume wake na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akalibangalalua penzi lake. Sawa basi, mtazamaji wangu, mimi ni sign out, so usisahau kusubscribe, kulike na kushare katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends.